Alright. Inaitwa Amplify ya Clouds FM. Karibu sana kwenye Amplify, ni time ya ukurasa wa tatu na Yahya Njenge tayari yuko tayari. Naam.
Yahya Njenge is in the house kwa ajili ya page ukurasa namba 3 wa Amplify.
Yes. Yes, niko hapa na jambo kubwa mwanzoni Millard uliuliza kwa nini kimya kimya. Umeona?
Yaani kwa nini ulisema mwanzoni kwamba Simba wamerudi kimya kimya?
Nimesema Simba, nilisema hizi timu mbili kwa kifupi zinazowakilisha nchi kwa sasa ni kama zinarejea kimya kimya hivi kutoka kwenye mechi zake. Nafikiri jambo kubwa ni kwamba unajua sasa hivi timu zetu ndani ya uwanja zimekuwa sana ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita.
Hiyo ni kweli.
Na ndio maana zamani katika miaka ya nyuma ilikuwa kama hivi Yanga anatoka Ghana ametoka sare kwenye mechi ya ugenini. Alikuwa anapokelewa pale airport kwa shangwe na kila kitu. Lakini sasa hivi inaonekana sio issue kutoka sare bado, yani kuna kitu kikubwa zaidi mashabiki wanakihitaji zaidi ya ile sare ambayo Yanga ameipata. Simba amepambana mpaka nukta ya mwisho kule Morocco, amefungwa goli 1-0. Lakini bado mashabiki wanaonekana kuna kitu zaidi wanakihitaji kuliko yale mapambano ambayo Simba amemfanya apoteze kwa goli 1-0. Kwa hiyo kuna ukuaji kiwanjani ndio unaofanya sasa hivi hivyo vitu vionekane sio story kubwa, lakini changamoto yetu pekee ambayo tunayo sisi, ukuaji wetu umekuwa, timu zetu zinakuwa zaidi kwenye pitch tu. Off the pitch hatukui. Kwa maana uwanjani timu zinakuwa zinasajili wachezaji wazuri, unaona mabadiliko yanaonekana, tunaweza kucompete na timu kubwa kubwa barani Afrika, lakini nje ya uwanja hizi timu zina nini? Hapo ndipo ambapo utofauti wa sisi na timu zilizofanikiwa Afrika unapoonekana. Ukienda kutazama nje ya uwanja Wydad walivyo, ukienda kutazama nje ya uwanja Al Ahly walivyo, ukienda kutazama nje ya uwanja Mamelodi walivyo, ndio unagundua kwamba sisi kumbe tunakuwa ndani ya kiwanja, lakini nje ya uwanja bado ukuaji wetu umekuwa ni mdogo sana. Maana yake nje ya uwanja timu inatakiwa kuwekeza katika maeneo mengine. Maana yake tuone viwanja vya mazoezi ambavyo ni vya kwako, ikiwezekana uwe na uwanja wa mechi ambao ni wa kwako. Tuone miradi mikubwa ya timu ambayo inaonesha flow ya fedha za timu hizi zinapatikanaje, zinaingiaje na vyanzo vyake ni vyanzo vipi. Lakini sisi hilo bado hatujakuwa na misuli ya kutosha huku nje ya uwanja. Misuli yetu iko hapa hapa kiwanjani tu, kitu ambacho lazima tushtuke pia tuhakikishe kwamba tunakuwa na nje ya uwanja. Kwa hiyo ndani ya uwanja tumekuwa, ndio maana mashabiki matokeo ya namna hii hawayafanyi kuwa na shauku ya kuzipokea ama kuziona timu zao. Lakini wanahitaji zaidi matokeo bora zaidi ya haya ambayo yameweza kujitokeza. Lakini hayo ni mambo ambayo kwa sababu bado hizi timu zote, kila timu ina nafasi ya kupigania nafasi yake ya kwenda katika hatua ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa, kwa sababu timu zote zimecheza mechi tatu na wote wana alama 2-2. Tafsiri yake ni kwamba kila timu ikishinda michezo yake mitatu iliyobakia, basi una nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali. Kila mmoja, si Simba si Yanga, lakini ni nafasi ngumu sana. Ukiona una mechi tatu ambazo zote tunatakiwa kushinda pasipo kupoteza hata moja, huwa ni nafasi ngumu sana, lakini bado haijapotea, manake bado ni nafasi ambayo ipo. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya yale ambayo nilikuwa nataka niyazungumze hapa leo. Lakini jambo lingine, kumekuwa na hizi shutuma shutuma wakati mwingine kwa wachezaji, haperform, hafanyi nini. Mfano mdogo leo hii ukitazama kwa mfano club kama Young Africans pale Yanga, kuna baadhi ya wachezaji sasa hivi wamekuwa hawapati kabisa nafasi chini ya kocha Gamondi. Wachezaji ambao Nabi aliwapa sana nafasi, aliwaamini, wakina Kibwana Shomari, wakina Faridi Musa, waliaminiwa sana wakati wa Nabi na walikuwa wanacheza na walikuwa wanaonesha kuna kitu wanaweza kukiongeza ndani ya timu. Na ilikuwa Yanga pressure sio kubwa pale inapokosa baadhi ya wachezaji muhimu, kwa sababu tayari kulishatengenezwa mchakato wa wachezaji wengi kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ilikuwa anapokosekana mmoja, yule aliye benchi unapomuingiza kikosini hashangai shangai kwa sababu tayari ameshacheza mara kadhaa.
Yeah.
Sasa hivi kidogo hilo linaonekana limepungua na haijulikani ni kwa sababu gani mwalimu amechagua kwenda na mfumo wa kutumia zaidi kikosi cha wachezaji wachache kuliko kuwapa nafasi wachezaji wengi. Sasa kuna nyakati tunaweza tukawa mashabiki, mchezaji kapewa dakika kadhaa za kucheza, Lawama nyingi, malalamiko mengi, lakini mchezaji ni binadamu ambaye nje ya uwanja ana mambo mengi mengine ambayo huwa yanamkabili. Inawezekana katika hayo mengine ya nje ya uwanja yakawa yanasababisha athari za yeye kutotoa ubora wake kiwanjani.
True.
Nitakupa mfano mmoja rahisi kidogo kwa siku za hivi karibuni wa Richarlison. Nafikiri Frida unamfahamu. Richarlison ni Mbrazil ambaye anacheza Spurs sasa hivi. Richarlison alisajiliwa Spurs msimu uliopita, lakini msimu mzima alifunga goli moja. Ikawa inaonekana kama ni mtu ambaye hana future hivi Spurs. Spurs ikafanya mabadiliko kwenye technical bench. Akaletwa kocha anaitwa Ange Postecoglou ambaye sasa hivi ndo wako naye kwenye timu yao. Postecoglou baada ya kufika akafanya kazi na Richarlison kwa muda kama wa mwezi mmoja. Akaona haperform, hatoi kilicho bora uwanjani. Lakini yeye alichokifanya ni kumweka karibu zaidi Richarlison ili ajue shida yake hasa ni nini. Akafanya naye vikao kadhaa, akamueleza changamoto zake, akagundua kwamba huyu ana shida ya mental health, anahitaji msaada wa karibu sana ili aweze kurejea na kuseto kufanya kazi yake kwa ubora. Na akamtafutia wataalamu wakamsaidia kwenye baadhi ya mambo. Nakumbuka akapata fursa ya kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Brazil kwenye ile wiki ya kimataifa. Kocha akamuongeza wiki nyingine moja, pumzika wiki nyingine moja afu ndo urudi. Akapumzika wiki nyingine moja akarudi. Bahati mbaya akiwa na train akapata majeraha, akauguza majeraha kwa miezi kadhaa. Tangu amerudi kutoka kwenye majeraha, Richarlison anawasha moto.
Of course.
Anafanya kazi yake effective, na weekend ikafunga magoli mawili katika manne ambayo Spurs waliweza kushinda.
Ananikumbusha pia story ya Marcus Rashford kipindi ya msimu uliopita, msimu miwili sijui nyuma.
Yeah, kabla ya Erik ten Hag kutua United. Rashford alikuwa na changamoto nyingi, lakini alivyotua Ten Hag akabadilisha baadhi ya mambo kwa huo ukaribu ambao alimpa na akamsaidia kwenye baadhi ya mambo, kwa sababu kwa mtu kama Richarlison kwenye stori zake za utotoni aliwahi mpaka kuwekewa bunduki kwenye kichwa chake hivi. Akiwa wanacheza na watoto wenzake. Kulikuwa kuna, unajua Brazil matukio ya kihuni huni yale, watu wamepita, wamekimbia, wameiba, watafuta wale wamefika pale na bunduki wakamwekea yule bwana kichwani aseme wamekwenda wapi hawa watu. Sasa fikiria mtoto mdogo anacheza, anakutana na scenario ya namna hiyo. Maana kuna athari lazima anakutana nazo. Kwa hiyo inapaswa kuwa hivyo. Sasa isiishie kwa wenzetu, tuna sisi kwetu tuna nafasi ya kuwasaidia wachezaji kwa mtindo wa namna hiyo pasipo kuwahukumu kwa kutazama tu performance zao uwanjani.
All right.
Ni hayo.
Special thanks kwa Yahya Njenge. Tumekaa kama watu kwenye page number 3.